Hakika wapendwa, hii madhabahu ni madhabahu ya ukweli. Mimi amenitetea sehemu nyingi sana. Wakati nilianza kukuja huku, nimeona tofauti. Last month kuna brother wetu mkubwa nyumbani mwenye nafuata alikuwa mgonjwa. Hiyo siku ilikuwa siku ya tatu, alikuwa kama mwenda wazimu. Alitoka kazi yake akakuja akaoga, kutoka kwa bafu, hivyo ndiye alianza kutembea saa 2 ya usiku. Akatembea usiku yote mpaka akapatikana kwa anti mdogo wenye wamesaliwa na babangu. Akatolewa hapa akaletwa nyumbani. Siku moja, siku ya tatu nikafikiria, pastor anatuambianga sometime tufunge kukula. Nikaamka asubuhi nikaenda kazi, sikukula kitu hata chai. Kwa kazi nilikuwa naomba tu. Nikatoka kazi nikakuja nikafika kwa nyumba. Nikasema hapana. Sisi tuko wazima tunakula, brother yetu anatembea. Amekuwa mwenda wazimu. Atakufia mahali popote ama itwe mchawi. Nika connect. Basi kuna kitu niliconnect, ilikuwa masaa ya lunch time saa 7. Sikukuwa na kitu na kila mtu anasema
Niliona ka confirmed, yes.
na kila mtu anasema sina pesa, sina nini. Nilikuwa nafikiria tutoe pastor hapa aende nyumbani kumwombea. Nikakaa chini nikamuuliza, saa hii sisi tunataka tukuombee, uache kwenda kwa waganga, uache kunywa pombe, ndio tuanze kukuombea. Akaniambia, sister yangu, kuanzia sasa hivi sitakunywa pombe na sitaenda kwa waganga. Nikatoka kazi nikakaa chini. Nikasema hapana, wacha ni connect hii kitu niko nao kidogo. Kila mtu anasema hana pesa. Nilikuwa na 100 pesa kwa simu. Nikatuma, nikaweka magoti chini kwa nyumba yangu tu. Nikasema, nikaomba, nikasema Mungu wa Cornelius, ile madhabahu yenye tunaenda kuomba, Mungu tetea huyu kijana, hiyo ugonjwa yake ipate kuondoka, wale wachawi wachomeke. Nikaamuka, nikaamini, nikasimama, nikakaa chini kutoka saa 8, niliomba nusu saa, nikakaa kufika saa 1, brother yangu mdogo wa pili akanipigia simu akaniambia, sister yangu, kuna kitu nataka kukuambia. Nikamwambia ni nini? Sio niambie tu. Akaniambia sikwambii saa hii lakini nakuambia. Dakika kidogo akanipigia. Akaniambia tulikuwa kwa barabara tumekaa na brother yangu, au kwa anakaa na watu, alikuwa anaona watu anasema ndio wanakuja kuninyonga, wanakuja kuniua. Tulikuwa tumekaa tukiongea, mama mwingine tunamuita anti akakuja akasimama akasika hivi, akawaangalia, akaenda kwake. Nasikia kutoka wakati huo amenyamaza, ametulia, kijana akapona, hajawahi gonjeka, anaenda kanisa. Namshukuru